Cosmo baby Cosmo izi kazi. Mimi COSMO CHOY. Wacha nitume rambirambi za huyu mtoto amekufa. Huyu ni kijana mdogo. Wacha nisungumzie. Huyu mtoto amekufa ni mtoto yangu. The age of my son. My son, my firstborn. Eli Okongo. Ako 31 years. Na huyu mtoto ni 31. Ni uchungu sana kupoteza mtoto. Hakuna mzazi ako tayari kushika mtoto at this age, at this time. Huyu mtoto ni mdogo. The age of my son Eli. My son Eli is 31 years. Ninatoa pole sana. Na mimi sina upendeleo pande yoyote, hapana. Wale walihusika na hii kitendo wakamatwe, wafikishwe mahakamani. Ikiwezekana hata kunyongwa wanyongwe. Hiyo ni uchungu sana, hata mimi COSMO CHOY nasikia vibaya kama mzazi. The father of 9 children. Niko na watoto 9. Ni uchungu sana. Siasa kando, tunaweke siasa kando. Ndio hiyo kusema kweli. Na wale wanaingilia rais, rais hakufanya hii, rais hawezi ua. Kuna wale walihusika. Vitu kama hii msiingize siasa ndani. Nikienda haraka nimeona opposition yetu. Kusema kweli opposition ndio. Badala we are mourning. This is the time wanaita press conference, wanateka advantage ya hii maneno. Ndio sahi badala ya kumourn they are calling themselves cousins. Hi cousins. This is nonsense. We are mourning instead muhusunike mulie, muhusunike mnacheka. Yaani watu wengine wanafurahia sababu hii kitu imefanyika ndio wasikoe serikali. Waseme serikali ni mbaya, serikali imefanya hivi. No. Mmekuwa kwa hii serikali sana. Wengi mmeshindwa kazi. Mithika Linturi amekuwa CS for Agriculture, ametuletea fake fertilizer. Justin Muturi, Attorney General, CS, ameshindwa kazi. Ni kusema nasema. Badala ya saa hii we are mourning, tunahuzunika, mnakuja kutuambia hey cousins. Yaani mnateka advantage sababu ya kifo. Nyinyi kwa roho yenu mnasikia vizuri. Tunawaonea itini, mnasikia vizuri. Na wengi wetu tunaumia, wengi hata watoto wetu wale wanaandamana wanaumia. Nyinyi saa hii mnaitana kazi na mnatoa meno nje kucheka. Hakuna pahali. Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali, amekuwa CS for Foreign Affairs, amekuwa Vice President. Hakuna badala nyinyi muongelee juu ya maendeleo. Hakuna siku moja Kalonzo ameongelea juu ya maendeleo, juu ya hii shida, juu ya uchumi. Kalonzo akiona kitu mbaya kama hii imefanyika ndio yako huko. Akiona maandamano majenzi ndio hiyo ako nyuma yao. Ana agenda ingine kwa Wakenya. Huyu Kalonzo Musyoka nikimuuliza, umekaa kwa serikali for 32 years. Umefanya nini? Kwenu Kitui niliona watu wakiandamana, hawampendi. Ila kitu tu amepeleka kwao Kitui ni chera. Hiyo ndio maendeleo, chera tu ndio amepeleka. Justin Muturi amekuwa speaker, amekuwa mbunge, amekuwa CS, Attorney General. Ukimuuliza ni nini amefanyia kwa Kenya, hakuna kitu. Wanataka ni uongozi, ndiye inasumbua watu. Uongozi. Eugene Wamalwa amekuwa CS wakati wa Kibaki na wakati Uhuru Kenyatta. Ni nini amefanya hata kwao? Hakuna, hakuna maendeleo. Hao ni kuamuka press conference, waone pahali shida iko, waanze kublame serikali. Hiyo tu. Hakuna kitu nzuri wanaweza ongelea juu ya Kenya. Ni fitina tu sababu wanataka. Gachagua ndio huyo, amekuwa deputy president. Amekuwa DO, amekuwa one term member of parliament, party akaangukia kiti. Amekaa kwa kiti 2 years kama deputy president. Ni nini mzuri amefanyia watu? Kuna pahali amesaidia kununulia hata mtu kuku, hata kuku yenyewe ya mayai. Hakuna. Saa hii ni kututuambia yes cousins, saa hii cousins ni kama cousins ni kitu. Cousins means ati sasa nyinyi wa Bantu, wa Kisii, wa Meru, wa Kikuyu, wote wale ambao ni Bantu, hiyo ni ukabila. Na wale wa Nairobi wataitana aje? Wataitana ngozi. Hiyo ni kwa nchi. Mtu afikiri vizuri badala ya kuonkoleta kitu kingine ati hai cousins. Hai cousins itakupea kiti. Hatuna good candidate nimesema. Hakuna candidate mzuri anaweza toa Ruto.
Hii maneno ya mtoto kila mtu anakemea, hakuna mwenye anafurahia. Lakini hao wa opposition wanafurahia kwa roho zao. Wanafurahia kwa roho zao, ndio wasikoe president, ndio waseme serikali yako ni mbaya. Maaskari ni watu hata tumeinherit. Hao maaskari wengi ni wale walikuwa wanarusha watu River Yala. Baada rais kuingia akawakuta huko. Wengi hawajalitaya. Hao wengi ni wale askari Matiang'i alikuwa anatumia kutuma kurusha watu River Yala, msituni, nini, maneno ya Baby Pendo. Hao maaskari ndio waliua Wajaluo sana. Papa akitoka US watu wanakula marisasi. Sasa hii mtu anashangaa mwenye ameua watu wengi Kenya hii kuja ku blame serikali. Before angalia, before useme angalia nini ile kitu kiko kwa macho yako kwanza. Kwa hivyo hii maaskari kila mtu anaraumu maaskari. Ruto wakati atatoka ataacha maaskari ingine. Hao maaskari ni watu wa kuserve any presidency mwenye ataingia. So wengi ya hao maaskari ni wale wale walikuwa wanaua watu. Wale walikuwa wanarusha watu River Yala hawajakufa. So sio rais ati rais ndio mbaya, hapana. Hata sisi wakati huo tulikuwa tunalalamika. Mimi mwenyewe it took me 6 years kurudi nyumbani. Ningerushwa River Yala. Matiang'i wangenirusha River Yala wakiwa na Kibicho. Hiyo ni ukweli wakati wa Uhuru Kenyatta. So maaskari ni maaskari. Maaskari sio ati ni wetu wa chama cha UDA, hapana. Maaskari ni watu wa chama cha Jubilee na wengine wakati wa Kibaki, wengine ndio sahi wanalitaya na waendelea kuserve nchi. So msione askari alafu muassociate na serikali, hapana. Askari ni askari. Askari ni askari, anahudumu wakati ikifika. So msilaumu rais, wale wamehusika, na nimesema washikwe wakamatwe, ndio Wakenya wajue. Alafu ikuwe funzo kwa wengine, wapelekwe mahakamani wahukumiwe. Kama tungekuwa na Ted Bernard, kwa upande yangu ningesema wanyongwe, sababu huwezi huwa mtoto wa mwenyewe namna hii. Ala, niko na watoto wakubwa, niko na mkichana miaka yake 31 years kupoteza. Unajua ni kunyamaza tu, nimenyamaza, lakini msiende kulaumu rais hajafanya kitu. Wakati wa Matiang'i ndio Uhuru aliua watu, waliua watu sana. Hapa hii ni bahati mbaya, hao maofisa wafinywe finywe, na nimesema wapelekwe kotini. Machine imetokea, watu waambie kwa nini waliua mtoto yetu. That's very bad. Huwezi ukakuja hapo uwe hata kama ni hiyo siasa tunyamaze tuangalie hivyo, hapana. Hatuwezi tukatetea askari ambao wanaua watoto yetu. Hata mimi Cosmo Choy nalalamika. Baba ya watoto 9 kama mimi, mtoto yangu alale chini namna hii nitasikiaje? Nitaumwa. Hiyo ni ukweli ya mano. Ukweli ya mambo. Hiyo ni ukweli ya mambo kabisa. Nimekemea hii. Nimekemea hii and I'm against maneno ya polisi kuua watoto yetu. Hiyo ndio hiyo ukweli na anasimamia ukweli. Lakini maneno ya rais msimuingize kwa hii. Rais achui, rais yako na watoto kama hao. Kama huyu ameuawa, huyu ni rais. Na Mama Rachel hawana hii. Hawezi, hakuna kitu. Rais mwenyewe ametusiwa maneno mingi, Kasongo, Zakayo, nini. Achashika mtu aende kumuua. Ushaona akifanya hivyo? Mimi siku hizi hapa kwa Kisii unaona wananitusi tusi. Nini? Wameniweka tumbo kubwa kama mama, wameweka socks, viatu chini kunitusi. Hiyo ni kawaida ya social media. So ukitusi kwa social media imaanishi waende kuua mtu, hapana. Matusi ya social media achana nayo, move on. That's all I can say. Move on, kuacha kuua. Kuua ni dhambi kwa Mungu. Hutaenda mbinguni, hautaona mbinguni. Hiyo ni ukweli ya mambo. Sio mzuri kuua hata kama serikali nini nini. Lakini tusilaumu rais. Hiyo ndio naweza sema. Hata nyinyi mnaona the president is innocent. Wale walihusika ni wakora na nimeelezea vizuri. Hao maaskari wengi wao ni wale walikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Walikuwa wanaruhusa watu River Yala. So usikuje kublame rais, hapana, rais ako innocent kabisa. Naweza kumtetea hivyo. Na hii siku ya rais sasa ni one term. One term namna gani? Ukiangalia Kalonzo Musyoka ni mtu anaweza toa Ruto. Ukiangalia Justin Muturi ni mtu anaweza toa Ruto. Eugene Wamalwa ati nani Gachagua. Gachagua hakuna mtu saa hii. Watu wamechoka na presence ya Wakikuyu saa hii. Hakuna good candidate. The good candidate tuko naye ni Papa.
Na baba anashikilia nchi, hataki nchi yetu yachomeke. Huyu mzee ako very smart sana. Baba, long life baba. Na nitaka kumalizia, sitaki kuongea. Wale maafisa wote ambao walishika na hii kitendo ya ukumbavu ya kuua mtoto yetu washikwe, wapelekwe kotini, na ikiwa possible wakuwe hanged. Kila mtu aone, wasikie uchungu. Hamwezi kuja hapa muue watoto namna hii. Hapana, nimekemea. Ndio hiyo kusema ukweli. Wacha koti ifanye, sababu kesi iko kotini, tuwapee time waangalie, waone nani alihusika, na tutajua ukweli. Hakuna mwenye anafurahia. Msisema ati kuna section ya watu wengine wanafurahia mtoto alikufa. Hapana. Kila mtu kwa upande yote, Kenya mzima we are united. Tunataka kuona hao maaskari wanauaua watu ni akina nani hao na kwa nini, why are they doing that? Hakuna mzazi. Hiyo kitu imeniumiza sana. Mimi kama baba ya watoto 9, my son Eli Okong ako 31, same age na huyu mtoto. Ameacha bibi na kamtoto kadogo. Nani atalea hao? Nani atalea hao? Alikuwa vizuri, sasa amekuwa maiti. That's very wrong. Hiyo ndio msimamo yangu. Mimi nasemanga ukweli. Lakini ukweli kuliko wakina ya Gachagua. Gachagua, they are pretending. Wanataka kupata mileage sababu ya kifo ya huyu mtoto yetu. Hakuna kitu hapo. Ni ukora ukora. Tupee serikali ifanye kazi na hao watu tunataka kuwaona kotini wahukumiwe. Hiyo tu. Hiyo tu. Tungekuwa na death penalty ni hivyo, wakuwe hanged. Kai Jesus, huwezi ukaua watu namna hiyo. Lakini kwa rais muachane na rais kabisa. Ninatetea rais 100%. Hata wewe unajua kweli huyu Ruto hana hiyo maneno. Ruto hawezi ua. Aende kuua mtoto, ametusiwa mara ngapi? Rais ametusiwa, ametusiwa, imekuwa too much. Saa ingine hata anaweza kuimba kasongo kasongo, mumbali na ngai kasongo. Liona Kisii wakati mwingine Happy New Year akichezea hiyo wimbo. Sababu hiyo ni kawaida kwa social media. Ukitusiana, kutusiana ni kitu kidogo. Huwezi kwenda kuua, hiyo ndio makosa. Kila mtu anatusiwa hapa. Natusiwa saa hii nimeona Wakisii ndio sana kunitusi. Jina mbaya mbaya unacheka tu unauliza hivi mtoto, kwani havina adabu? Lakini huwezi ukaenda sasa uende kuua mtu ati amekutusi vibaya. No. No, freedom of speech, freedom of expression. Na mnajua mimi ni profesa ya matusi. Hii matusi yote Kenya mzima mnajua. Mimi ndio hatari nilianzisha hii miaka ya nyuma. Hatari. Nikifungua mdomo mimi ni mbaya, dangerous kwa matusi. Kwa hivyo tuachie serikali ifanye uchunguzi. Maneno ya rais tuachane na yeye. Rais ako innocent. Ako innocent kama mwanamke virgin. Yaani hana maneno. Mwenye walihusika ni wale maaskari. Hao kutumia akili wanaenda kupiga mtoto. Hao ndio wanafaa kushikwa. That's all. Haya, Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani mpaka ime.